Assalamu alaikum, karibu tena kupitia hapa Voice Kitaa TV. Imani yangu kubwa ni kwamba uko salama na buheri wa afya. Hata mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tena tunaendelea kuweza kufahamishana na kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari mbaya kwa mashabiki wa vilabu hivi viwili vikubwa, nazungumzia Yanga pamoja na Simba, na taarifa hii ni kuhusiana na BM3 na mzungumzia Bernard Morrison ambaye ataendelea kuweza kukosekana kufuatia kufungiwa na bodi ya ligi kutokucheza michezo miwili na faini juu, nafikiri kwa makosa ambayo yameweza kuweza kuainishwa na bodi ya ligi baada ya kuweza kukutana na kuweza kujadili baadhi ya michezo ambayo tayari ilishakwisha kuweza kuchezwa ama michezo iliyokwisha kuweza kupita. Lakini pia Simba na wenyewe wamekutana na dhahama hiyo kwa mchezaji wao kuweza kufungiwa na yeye michezo miwili na faini juu. Kwa hiyo yote nitakufahamisha kupitia hapa Voice Kitaa TV, Twitter pamoja na Instagram yangu. Unaweza kuweza kunifuata, mimi natumia jina moja tu kote la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Ukiandika hivyo basi utaweza kunipata hapo mjini Twitter pamoja na Instagram. Sasa nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi ziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Taarifa ambayo iweza kuweza kunifikia na taarifa hii ambayo iliweza kuweza kutolewa na bodi ya ligi kuhusiana na kufungiwa kwa mchezaji wa Yanga pamoja na mchezaji mwingine wa Simba. Kwa upande wa mchezaji wa Yanga ambaye taarifa imetolewa ama kile ambacho kimeweza kuweza kutolewa, na nataka niweke vizuri hapa ili iweze kunielewa kwa uzuri zaidi, ama ili tuweze kuelewana vizuri zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kuwekwa wazi juu ya kuweza kufungiwa kwa wachezaji hao wa timu mbili tofauti, kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Na taarifa hiyo ambayo imeweza kutolewa imeeleza kuhusiana na kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, na izungumzia TFF ambao pia wanashirikiana na bodi ya ligi juu ya kuweza kuangalia masuala mbalimbali na jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kamati hiyo ya nidhamu ya shirikisho la soka nchini Tanzania limefanya maamuzi ya kuweza kuwafungia michezo miwili miwili kila mmoja, kwa upande wa Morrison ambaye ni mchezaji wa Yanga, na pia kamati hiyo ya nidhamu imewataka wachezaji hao kuweza kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja, ambako kiungo Bernard Morrison anatakiwa kuweza kufanya hivyo kwa maana ya kuweza kulipa fedha hizo za 500,000, fedha halali kabisa za Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Simba Jonas Gerard Mkude pia atatakiwa kuweza kulipa kiasi hicho cha shilingi 500,000, ikiwa hiyo ni adhabu ambayo inaendana na kukosa michezo miwili ama kuweza kufungiwa michezo miwili kwa kila mmoja. Na hii kwa jinsi ambavyo imeainishwa ni kwamba ni kutokana na vitendo visivyo vya kiungwana michezoni, ambako Morrison amekutwa na kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prisons, ambako shtaka hilo ameweza kuweza kulikubali, huku Jonas Gerard Mkude yeye alifanya hivyo kwa mchezaji wa Biashara United kwa maana ya kuweza kumpiga kiwiko. Na kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Hela, adhabu hiyo imeanza rasmi kuanzia siku ya jana. Kwa hiyo Morrison kama kawaida jana aliweza kuweza kukosa mchezo dhidi ya Namungo Football Club, huku mchezaji wa Simba na mzungumzia Jonas Gerard Mkude ambaye yeye pia adhabu yake imeanzia kwenye mchezo wa jana wa Simba ambako walikuwa wageni mbele ya Mbeya City na Simba waliweza kuweza kufanikiwa kumaliza kwa ushindi wa mabao 2-0 ambayo waliweza kuweza kushinda.
John Raphael Bocco
John Raphael Bocco akiingia kambani dakika ya 5 na baadaye ya dakika ya 54. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa kuhusiana na kamati ya nidhamu, jinsi ambavyo waliweza kuweza kukaa na utekelezaji umeanza mara moja katika michezo hiyo ambayo nimehitaji hapo nyuma. Kevin, hii kidogo na yenyewe hebu tuzungumze.
Imekuwa na gumzo la kiasi chake.
Na gumzo limekuja kwamba imekuwaje kamati ya nidhamu imechukua muda mrefu kuweza kufanya maamuzi haya ambayo wameweza kuweza kuyatolea ufafanuzi hiyo jana.
Imechukua muda mrefu. Corona. Kwanza nianze kwa kuishukuru kamati ya mabodi ya ligi, lakini pia kamati ambayo imeweza kuchukua ya maamuzi, kwa sababu ni adhabu ambazo kila mwanasoka ama aliyekuwa anafuatilia soka la Tanzania, nazungumzia Vodacom Premier League, ilikuwa anatazama ama kuona kwa kiasi gani kwamba kulikuwa kuna mtazamo ambao adhabu ingechukuliwa kuleta nidhamu, lakini nadhani kama ingechukuliwa recently, kwa maana kwamba wakati ambao tukio limetokea, unajua hata kama ni mtoto wakati unamwadhibu lazima umwadhibu kwenye tukio ili aweze kujua maumivu ya lile tukio, kwa sababu yes.
On the spot.
Lakini kuna mkanganyiko pia umetokea kabla sijafika mbali kwamba adhabu anapewa Jonas Gerard Mkude ambaye yuko kwenye maumivu, na ya Simba alitoa ripoti yao kwamba mchezaji atakaa nje kwa wiki mbili kutokana na majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo pia hii ni advantage kwake kwamba anamaliza adhabu yake akiwa kwenye majeruhi.
Kwenye majeruhi.
Yes, nadhani hili pia wamelitazama, lakini sijajua wamelichukulia katika sura gani. Lakini kwa upande mwingine, kwa nini imechukua muda mrefu? Nadhani corona pia ilitukatisha baadhi ya vitu. Nadhani kuna kipindi nilitaka kufanya maamuzi wakakumbuka kwamba ama corona ikaja ikakatiza, ambalo ni janga ambalo binafsi ndo hata ukiwauliza wenyewe watalitolea ufafanuzi ama watalizungumzia hilo swala. Lakini kuhusiana na mchakato namna ulivyofanyika, na shukuru sana wamefanya maamuzi ambayo ni sahihi, licha ya kwamba mimi nilifikiri kiasi cha pesa siku hizi, nadhani pesa sio kitu tena. Nadhani tufikie kwenye adhabu ambazo zitawaumiza zaidi wao, kwa maana kwamba mchezaji anapopigwa fine hata kwenye timu zao. Nimeona Young Africans walifanya kitu kizuri kwa Lamine Moro ambaye kwanza walianzia adhabu kwake, na hata kama bodi ya ligi watakuja kuifanya, manake maumivu yanakuwa makubwa zaidi. Timu zianze kuadhibu wachezaji wao kwa matukio ambayo ni ya kipuzi, wakati mwingine unaweza tukasema, sababu ukiangalia Lamine Moro alivyomrukia labda Mwinyi Kazimoto, ni tukio la kijinga ambalo la kitoto, unamrukia teke ambalo ni la wazi, ambalo binafsi hakuna hasira aliyokuwa nayo, hajaguswa, ametokea mbali, kwa nadhani ni utoto tu. Lakini kwa upande mtu kama Jonas Gerard Mkude, ile ilikuwa ni dhahiri kwa sababu aliguswa tu kidogo, alafu mwisho wa siku kiwiko akakitoa kwa makusudi. Nadhani hata yeye mwenyewe tukimuuliza hawezi kataa hiyo adhabu. Kwa hiyo nadhani bodi ya ligi endelee kukazia na kuona namna gani ya kuendelea kuziongeza hizi adhabu, lakini kwa namna ya kuendelea kutoa ile adhabu iendelee kuuma au kufundisha, nadhani watengeneze njia ya kutoa adhabu hata ndani ya masaa 72 ama 24 au 48, kwa maana kwamba siku mbili adhabu imeshatoka, kwa sababu adhabu zinafahamika. Hichi ambacho wamefanyiwa leo Mkude na Morrison ni kitu ambacho kilikuwa kipo, yani kwenye kanuni zipo kwamba 500,000 ile ipo, umeelewa lakini kufungiwa game ipo, ni kitu ambacho kitakuwa kifanyike, lakini kwa sababu ya corona na ilitokea kipindi tofauti tofauti zilifuatana ya Morrison na Mkude.
Lazima itoe.
Kwa hiyo ilitakiwa tu kufanyika mapema, na ilikuwa kuna kipindi ambacho ingewaumiza zaidi timu na timu ingejua namna gani ambavyo ya kuweza kuwashurutisha wachezaji wake kabla ya matukio kufikia katika hali hizi, kwa sababu najua mchezaji anategemea mguu, mchezaji anategemea mwili, utimamu wa mwili wake kuweza kucheza, kwa sababu ukiangalia Mkude leo hayupo kwa sababu aliumia, na ingekuwa ile alichofanyiwa alifanyiwa kwa makusudi, manake kingemgharimu. Na nilimuona Kevin Kijiri ambaye alimchezea alienda kumwomba radhi, licha kwamba hizi radhi pia naona mimi hazina maana, kwa sababu wachezaji watazoea, yani mtu anacheza rafu ambayo mwisho wa siku inamgharimu mwenzake, ambayo yes, ugali wake anaotegemea kupitia mguu, yani utimamu, mchezaji anategemea utimamu wa mwili, kwa sababu hata anapoumia kidole cha mkono kukimbia ule utimamu unakosekana.
Anaomba radhi.
Ni sawa tu na hata utangazaji, inapotokea labda umejingata ulimi kidogo, namna yako ya kutangaza inabadilika. Kwa hiyo nadhani adhabu itolewe kwa wakati sahihi, licha ya kwamba sipingani na ambacho amekifanya leo hii kamati, lakini nafurahishwa pia na maamuzi aliyofanya, na naamini huenda ikaendelea kuleta funzo, lakini waongeze ile pinch, yani maumivu yawe makubwa zaidi, kwa sababu tukio la mtoto ameharibu kitu hapa hapo hapo ndio patakuwa kumchapia ili kuhakikisha kwamba siku nyingine anapokumbuka kwamba hichi nataka kukifanya kinaweza kikanigharimu, basi warudi kwenye akili zao na kufikiri. Nadhani matukio kama haya pia kina Lamine Moro ni matukio ambayo yanaendelea kukemewa kivikali kwenye mashirikisho, Lakini pia kuendelea kwenye timu, kuanzia kwenye timu kwanza waanze kupata hizi adhabu wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya kuondoa mambo kama haya lawama, kwa sababu leo anamchezea Mwinyi Kazimoto ambaye mwisho wa siku mimi namuona ni mkongwe anayemaliza mpira wake na anaondoka. Yeye binafsi akaja akichezewa kama kijana, kitu ambacho kitamuumiza labda ashindwe kurudi uwanjani kwa muda mrefu, manake tayari career yake ameipoteza. Kwa hiyo wachezaji wajaliane, fair game kama FIFA anavyoelekeza, nadhani mambo yatakaa vizuri. Lakini kwa Morrison na mwenzake Mkude, nadhani fair game iko kwa upande wa Simba. Mtu uko kwenye adhabu bana wiki mbili, alafu unampa tu unampa adhabu ya game mbili.
Alafu ana majeruhi. Haya ni wenzangu Kevin Novat, najaribu kuweza kuzungumza pia hapa. Nawe una nafasi ya kuweza kuyaandika maoni yako pitia hapa na mimi nitayapitia. BM3 tayari mchezo umepita jana, ameukosa, kwa hiyo mchezo mwingine utakaofuata tena atakosekana. Vivyo hivyo kwa Jonas Gerard Mkude kwa upande wa Simba, na yeye atakosekana kwenye mchezo ambao Simba wataucheza, na nafikiri Simba sio nafikiri Simba mchezo unaofuata wataucheza pale pale Sokoine dhidi yao na Tanzania Prisons ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Mchezo wa kwanza Simba alitoka suluhu, na nafikiri si ndio Kevin, ambako Patrick Aussems alikuwa bado yupo.
Yes, wakati wa taifa. Yes.
Walitoka suluhu ya bila kufungana. Kwa hiyo tusubirie mchezo ambao utafuata wa Simba ambako atacheza pale Sokoine Stadium tena na Tanzania Prisons. Mimi nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.